Ya waligani ndugu mpenzi mtazamaji wa Mbughi TV, nakuletea Sports Kitaa moja kwa moja kutokea kitaa chetu, na hapa tupo kwa ajili ya kuletea uchambuzi wa moja kwa moja mechi ya Namungo dhidi ya Simba Sports Club. Tutapata nafasi ya kuongea na mashabiki mbalimbali ambao wamejitokeza kwenye kuitazama mechi hii ya siku ya leo. Mechi ipo dakika za mwishoni kabisa, ikiwa ni dakika ya 89 na mpaka sasa Simba anaongoza kwa magoli 2-0. Tutapata nafasi ya kuongea na mashabiki mbalimbali ambao wamejitokeza kwenye mchezo wa siku ya leo, watupe maoni yao kuhusiana na mbio za Ligi Kuu Tanzania Bara, NBC Premier League. Brother wa Simba, kama kawa, mechi imeisha.
Safi kama kawaida ndugu yangu, uhakika kabisa. Nashukuru bwana ndugu yangu, pointi tatu muhimu tu, hamna kingine.
Muhimu. Mchezo ulionekana kuwa mgumu wa sasa kipindi cha kwanza kwa upande wenu. Nadhani nini kilichangia mchezo kuwa mgumu ukizingatia kwamba wapinzani walikuwa wapo pungufu?
Wapinzani ni wazuri. Wapinzani ni wazuri, lakini kuangalia mchezo kipindi cha kwanza ulikuwa ni mzuri. Dakika za mwanzoni zilikuwa ni nzuri sana, lakini naweza nikasema mchezo ulikuwa una tempa. Tempa ndo zimefanya mchezo ukaharibika, kipindi cha kwanza kuonekana kuwa mbovu zaidi. Lakini kipindi cha pili kilivyorudi, nimeona kabisa Namungo wamebadilika, wameanza kucheza mpira mzuri, ikasababisha ukaonekana mpira mzuri, imecheza mpaka dakika 90 zimekamilika na Simba imemaliza kwa ushindi wa pointi 3 muhimu. Tunashukuru sana.
Wanasema kwamba zile penalti mmebebwa sio za kweli. Wewe unasemaje? Wewe umeonaje
Penalti ni sehemu ya mchezo na katika sheria za mpira pia penalti zipo. Kwa kutafsiri sheria refa ndo anahusika. Kama wanaona sisi tumebebwa, waende TFF wakalalamike, lakini penalti ni sehemu ya mchezo na refa ndo anaamua penalti, na penalti zote ni clear, zimeonekana, hakuna penalti iliyokuwa na malolongolongo yoyote.
mchezo wako kuelekea na Azam?
Ndio.
Usemea nini?
Najua ni utakuwa mchezo mgumu sana. Najua utakuwa mchezo mgumu sana, lakini nashukuru sana. Azam sio mgeni kwangu na pia ajiandae. Namwambia ajiandae sana. Kwa sababu sasa hivi mimi ndo mwenyeji, ajiandae sana nakuja.
Unaona dalili za kutoboa kwenye mchezo huo?
Dalili naziona kwa sababu ni mchezo muhimu kwangu, kwa sababu nikimfunga Azam nitakuwa nimekaa pale juu kwa kumzidi Yanga pointi 1. Kwa hiyo ni mchezo muhimu kwangu pia. Kwa hiyo ni lazima nitafute namna nishinde ili mradi nimzidi Yanga pointi 1. Kwa hiyo ni lazima huu mchezo nishinde.
Asante sana.
Asante sana.
Fresh. Brother, habari yako?
Safi kabisa.
Unaendeleaje bwana?
Salama kabisa.
Wewe shabiki wa timu gani?
Simba mnyama.
Tupe za kwako leo. Umeuonaje mchezo kuanzia mwanzo mpaka mwisho?
Mchezo leo ulikuwa mgumu sana, maana wenzetu walikuwa wameweka milioni 50 pale ili tuweze kutoboa, lakini Mungu ameshukrani sana, Mungu ameweza kutusaidia tumeweza kupata point 3 muhimu. Sisi lengo letu point 3 muhimu.
Kiufundi unadhani Namungo walikuwa wapi mpaka wakawa wanasababisha makosa mengi yanayosababisha penalty, fouls na set pieces?
Ni kwamba kwa sababu Namungo wenyewe walikuwa milioni 50, kwa hiyo kaja wamepaniki kwa mchezo kwa milioni 50, kwa hiyo ndio ikawatoa kwenye mchezo, ndio maana tukapata penalti 3, tukafunga penalti 2, tukafunga goli 1. Kwa hiyo wenyewe wakaibuka kupata nyekundu.
Kuna namna yoyote labda unataka kuwapa salamu wapinzani wako ambao wamebakia kwenye ligi?
Wapi hao?
Kuna Azam anafuatia, lakini pia kuna tarehe 8 Young African.
Mimi kikubwa namshukuru Mungu na najua kwamba Simba ni timu ya kimataifa hiyo. Lazima tutashinda tu. Sisi mwanzo mwendo mdundo. Mwendo mdundo. Ndio.
Hakuna lolote la kuongezea kwa upande wako?
La kuongezea ni kwamba tuendelee kumshukuru Mungu, aendelee kutuwekea nguvu na amani na upendo. Mpaka tarehe 8 hiyo tutakuwa tumeshinda.
Brother, wewe timu gani?
Ndugu yangu mimi ni Yanga, lakini huyo Simba. Lakini hao jamaa wajifariji sana. Kama umeangalia game hii, Simba ni mbovu.
Kwa nini ni mbovu?
Iangalie mwenyewe pasi zake inavyoenda. Yaani ukiangalia tu mwenyewe, yaani tumeangalia mpira mpaka mimi nataka nasinzia.
Lakini walikuwa wanacheza na timu kubwa pia, Namungo nao ni timu.
Namungo ni timu ya kawaida. Sometimes huyo kwa mambo mengine, lakini Namungo ni timu ya kawaida sana. Ilibidi Simba press kwa nguvu. Lakini tunaangalia mechi inamuliwa kwa penalti.
Lakini mechi tunaangalia ushindi ndio kitu muhimu. Pointi 3 ndio muhimu.
Pointi 3 lakini zinapatikana vipi? Lakini sio kwa penalti, yani kila mechi kwa sababu forward wao kila mechi penalti. Kila mechi penalti. Sasa maana yake nini?
Penalti za ukweli zile zinaamuliwa, ni kwamba wanachokoza sana kwenye box pale.
Kuna zingine baba, mimi nasemaje? Nazunguka hivi.
Kama leo vipi?
Kuna penalti moja hiyo atakwambia mamangu mzazi.
Brother, ustaza hoja zake zimeisha. Brother hana hoja sasa hivi. Hana hoja kwa sasa tumevuka na point 3. Hana hoja boss.
Asante sana, nashukuru sana.
Ah, fresh.
Ubarikiwe sana. Amina, amina.